Kimani Ichung'wah, wacha nimhurumie, eh? Hiyo lugha yetu haelewi, kwa hivyo wacha niongeze kitu na lugha ya taifa. Nimefurahi sana kuja hapa kuunga mkono kijana rafiki yangu Fred Ikana, na sababu nilisema lazima nikuje, watu wa Shinyalu, wabana Baisukha, hapa mko na kiongozi, hapa mko na kiongozi. Tumetembea na yeye safari kadhaa, hata siku ya Jumapili tulikuwa na yeye huko kwa Faruku huko Talbo. Na mimi napenda huyu kijana kwa sababu ako na nia na hamu ya kutumikia watu yake. Akiongea mambo ya watu wa Shinyalu, karibu machozi inatoka. Akiniambia tusaidiane, juzi alikuja mpaka Kisumu akanipata huko, tusaidiane maneno ya masoko ya hapa Shinyalu. Na ndio mimi nikasema lazima nifike hapa nimuunge mkono. Na hiyo mmeambiwa ya kwamba nyinyi mnabadilisha baada ya one term, one term mnabadilisha. Tafadhali huyu kijana wacha tumlee pole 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 pole, na atakuwa kiongozi mkubwa huko mbele. Ya pili, nimshukuru sana, niwashukuru viongozi wenu hapa, Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Weta. Kuna kitu nasoma kutoka kwenu kila siku, maneno ya kuheshimiana bila kulimana, bila kuchimbana, kukaa pamoja. Na huo mwelekeo ambao umepatia hii jamii na hao viongozi, it is not something to be taken for granted. Sio rahisi kupata vigogo wawili kama hawa, wanaishi kama wandugu, wanatembea pamoja, wakitetemesha earthquake wanatetemesha pamoja. Na mimi naona hiyo ndio njia ya kipekee ya kupeleka taifa mbele, wakati viongozi wanafanya pamoja, wanaheshimiana na wanakuwa mfano mwema mpaka kwa viongozi wengine, na pia wananchi hawa watawafuata. Mwisho nikimalizia, niseme ya kwamba nataka kuongea na jamii ya Mulembe. Umesikia tujipange huko mbele, sijui Jackie umesema, sijui lazima, sijui nini, huu wanami huyu. Sisi niwapatie kidokezo kutoka kwa Wakikuyu. Tulikuwa na rais mpaka mwaka jana, na akatuelekeza tupitie njia fulani, na ni wetu wa kabila yetu, mimi ni wa kijiji yangu, lakini tukaangalia maslahi yetu, tukaangalia ni wapi sisi kama jamii tunaweza kusaidika, kwa sababu njaa haijui mtu ni Mkikuyu ama ni Mluhya ama ni nani. Hiyo mambo mnasema sisi tumechoka nayo. Saa hii hata ukituwekea rais Mkikuyu pengine hatutaki, kwa sababu tumechoka na hiyo kasuba ya kufikiria ya kwamba lazima mtu atoke kwa jamii yako ndio aweze kupata maendeleo. Na ndio tunasema vile Musalia na Weta walifanya kuwatoa huko nje, kuwaleta mpaka kwa serikali. Kuna kitu Governor Lusaka anasemanga kwamba ile inzi iko na akili ni ile inakufa kwenye glasi ya maziwa, sio ile inakufa kwa choo. Na hii vile mlifanya kuwaleta hawa wananchi wakuwe ndani ya serikali, hiyo ndio jambo ya maana sana. Juzi nilikuwa hapa mambo ya industrial park hapa Kakamega, pale wa Likuyani pale Sinoko, nikaanza hiyo industrial park ambayo itaajiri watu wa Kakamega County wote 30,000. Nilikuwa juzi pale Nasewa upande wa Busia tukazindua, pale Sangalo upande wa Bungoma tukazindua, pale ADC upande wa Kitale tukazindua. Deni yangu nimebaki kwa watu wa Vihiga, na wiki mbili ijazo nitarudi hapa ndio tuweze kuanza industrial park mpaka Vihiga, kwa sababu nyinyi mko na mazao ambao tunaweza kutumia kupatia vijana kazi. Na hii mradi mimi nafanya Kenya mzima, vile Osoro amesema ni muunge mkono. Kwa nini nafanya Kenya mzima? Sababu ya mazao yenu na ushuru ambao mnalipa, kila Mkenya ni shareholder. Ha? Mkenya wote ni shareholder katika serikali ya William Samoei Ruto. Na tunataka tusonga mbele, tusonge pamoja. Niwaletee salamu pia za mkubwa wangu, makamu wa rais, Riggy G mwenyewe amenituma niwasalimie. Ako na shughuli huko kwao Nyeri, na amemwambia hata hapa mko pamoja kabisa. Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Upande wa kanisa mimi nilikuja hapa pia kwa sababu katika hii Kenya the senior most Catholic ni Papa wa Roma Moses Masika Wetangula, na mdogo yake ni mimi. Kwa hivyo tukiwa hapa, mimi nikiwa katika kanisa Katoliki niko nyumbani, na marafiki kama Musalia na mtu ya PCA anaitwa Ichung'wah, tunawakaribisha. Sisi wa Katoliki tunaruhusiwa kufanya dhambi kidogo, sababu pia tuko na nafasi ya kutubu dhambi. Kwa hivyo wakati mwingine nikiona nikipotea, mumwambie Khalwale asinichape sana. Mimi ni Mkatoliki, hata nikikosa naenda kwa padri nasema ni dhambi yangu na nasamehewa. Boga points za dhambi zinarudi zero. Sasa Solo.
Haya, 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 tuko pamoja. Munaona mali hapa ya Waziri Kuria. Haya, tuende, hii ni 100,000, tuende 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 tuende. Waziri ametupatia 700,000 shillings. Waziri, hata kama vile umesema, hata ukienda kufanya dhambi na hii pesa utaoshwa sasa. Wewe enda ufanye dhambi sasa. Ukitoa hivi, hata ukienda kule ufanye dhambi, ai, itaoshwa. Thank you very much, waziri. Asante sana, tumekuruhusu sasa, unaweza ondoka kwa sababu ulikuwa na mkutano mwingine, na tunasema asante. Haya, ya mwisho.